Waziri wa Afya Mohamed Mchengerwa amezindua rasmi kampeni ya Ijue Namba Yako katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure. Kampeni hii inalenga kuwahimiza wananchi kupima na kufahamu viashiria muhimu vya afya zao, ikiwemo uwiano wa uzito na urefu BMI, shinikizo la damu BP na mapigo ya moyo, pamoja na kiwango cha sukari na mafuta mwilini. Lengo kuu la hatua hii ni kutoa kinga dhidi ya magonjwa yasiyoambukiza kama vile kisukari, shinikizo la juu la damu ambayo imekuwa ni tishio kwa afya za wengi. Kwa wananchi kufahamu namba hii mapema itasaidia kupata matibabu yakiwa katika hatua za awali, jambo ambalo si tu litaongeza nafasi ya kupona bali pia litapunguza kwa kiasi kikubwa gharama za matibabu kwa ngazi ya familia na taifa kwa ujumla.
Kampeni hii ya Zijue Namba Zako tunayoizindua siku hii ya leo ni hatua muhimu ya kuongeza nguvu katika mapambano dhidi ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kampeni hii inalenga kuwahamasisha wananchi kujua viashiria vyao vya msingi vya afya, kufanya uchunguzi wa mara kwa mara na kuchukua hatua mapema kabla madhara makubwa hayajatokea. Hii ni hatua ya kimkakati ya kuhamasisha mwelekeo mpya wa mfumo wetu wa afya kutoka kusubiri mgonjwa au ugonjwa uonekane kwenda katika mfumo wa kuzuia, mfumo wa kugundua mapema na mfumo wa kudhibiti kwa udadisi au kwa ufanisi zaidi. Tunataka mfumo wa afya unaotangulia mbele ya mgonjwa, si mfumo unaosubiri mgonjwa utuletee majonzi. Kwa hiyo leo ninapouzindua na kuzindua kampeni hii, ninawaomba Watanzania kote nchini, zijue namba zako, jua shinikizo lako la damu, jua kiwango chako cha sukari na jua uzito wako, jua hali yako ya moyo, jua afya yako kabla ugonjwa haujakulazimisha kujua kwa maumivu.
Katika hotuba yake, Waziri Mchengerwa amejibu ombi lililoombwa na mganga mfawidhi wa hospitali ya Sekou Toure Dr. Bahati Msaki na kumwagiza Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya kuhakikisha taratibu za ujenzi wa jengo jipya la ghorofa 9 linaanza ndani ya mwezi huu wa 5. Jengo hilo la kisasa limetengwa mahususi kwa ajili ya kuboresha huduma za afya ya mama na mtoto, ikiwa ni sehemu ya mkakati wa kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi mkoani Mwanza. Ili kufanikisha mabadiliko hayo, waziri ameelekeza mchakato wa upatikanaji wa zaidi ya shilingi bilioni 25 zilizopangwa kwa ajili ya mkoa wa Mwanza ukamilike mara moja. Fedha hizo zimelenga kuifanya hospitali ya Sekou Toure kuwa ni kituo cha kutoa huduma zote za kibingwa, jambo linalopunguza hitaji la wananchi kusafiri umbali mrefu kufuata huduma hizo nje ya mkoa.
Na leo hapa nilikuwa na cheki hatua tuliofikia ya manunuzi kuhusu jengo hili, jengo la ghorofa 9 ambalo litakwenda kutoa huduma katika eneo hili zilizokusudiwa na rais wetu, lakini pia na ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ni mwongozo kwetu ndani ya serikali. Nimekwisha muelekeza katibu mkuu kuhakikisha mchakato wa ujenzi wa jengo hili unakamilika mara moja na usizidi mwezi huu, usizidi mwezi huu. Na ameniarifu kwamba serikali ya Rais Samia inazo zaidi ya bilioni 25, zaidi ya bilioni 25 ambazo tulizipanga tuzilete hapa Mwanza, na mimi namuelekeza mchakato huo ukamilike mara moja. Tunakusudia hospitali hii iweze kutoa huduma zote zote zifanyike hapa hapa Sekou Toure, ziwe ni huduma za kibingwa au huduma za kibingwa bobezi, zote zifanyike hapa hapa hospitali yetu ya serikali. Ndio maelekezo yangu.